Vipi mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, leo niko maeneo ya Kasulu Mrusi, nimekutana na vijana wako ambao wamekuimbia wimbo wa Egwagude. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa unatamani sana kujua maana ya Egwagude, Egwagude maana yake nini? Leo utakwenda kutambua maana ya Egwagude kwa sababu hao watu tunakutana nao na tutapiga nao story leo. Utakwenda kusikia nini ambacho walikwenda kumaanisha kwa kuweza kuimba Egwagude. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya BIN K TV Online, bila kusahau behind of camera tuko na Seldo. Bwana, mambo vipi?
Popo.
Inakuaje kaka?
Popo kabisa.
Niambie bro.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako poa? Mngejitambulisha ili watu wafahamu kwa majina yenu, mjulikane kwamba nyinyi ni wakina nani yani.
Mimi naitwa Richkelo Modo mwana Locha au.
Ni hatari.
Mimi nitwaga Kinko Man Engote.
Mi naitwa Mr. Chop Nyani Ipopo.
Aisee, leo ni hatari. Leo tutapiga story kubwa sana. Bwana, mimi nitaka nijue kuhusiana na kazi iliyowatoa zaidi, ni kazi ipi ambayo iliwatoa sana?
Kazi ambayo ilitutoa ni kazi ya Egwagude. Egwagude yani ni ngoma ambayo ilitufikisha mbali sana. Unaambia kila hatua dua, maana mwanzoni hapo tulihaso kabisa, muda mrefu. Ila Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Egwagude ilitufikisha mahali pazuri sana mpaka kwa muda huu tunajulikana kambini. Yeah.
Mmeweza mkaniambia ni changamoto zipi ambazo mnazipata sasa hivi, kwa sababu ngoma ile kweli imetrend sana, lakini kuna udadisi tofauti tofauti kwa watu. Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika jamii kulingana na ule wimbo wa Egwagude?
Da. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana kweli. Kwa upande zaidi wa wazazi tuseme ndio hivyo tu. Kuna wengi sana wanaodiscuss vibaya wa kusema kwamba wimbo una matusi, una mengi, sijui madogo, sijui nini. Kwa changamoto lazima zikuwepo. Kulikuwa na umaarufu hapa kusagi vikwazo vikwazo nini. Ila Mungu waga tuna mtia kipaumbele zaidi. Yeah.
Lakini kuna tetesi za watu kwamba ule wimbo ulikuwa ni wimbo ambao uko nje ya maadili, mkiangalia kwamba ndani ya ule wimbo mna matusi matusi mengi sana. Hizo tetesi nyinyi mnazichukuliaje katika jamii?
Kwanza wimbo wenyewe hauna matusi. Hauna matusi kabisa. Yeah. Hauna matusi.
Maana kuna baadhi ya klipu fulani ambazo katika ule wimbo ukizicheki hivi na tetesi za watu mtaani unakuta kwamba watu wanaizungumzia sana Egwagude, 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 Egwagude. Yaani kuna kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuelewa. Hivi tunaposema Egwagude maana yake nini? Egwagude.
Egwagude.
Tunaposema tu Egwagude.
Unajua kila lugha ina msemo wake wa kiuni ya mtaani. Ya, kuna unaweza kukutana na mtu unamsalimia vipi mshikaji. Kwa hiyo hapo ni vitu vya kiuni kiuni tuseme vya mtaani. Kwa hiyo Egwagude ni tuseme ni kama mpenzi. Yaani tuseme imeingia kiuni zaidi sana. Kibembe tuseme ni kibembe cha kiuni Egwagude. Kama vile
Kwa hiyo Egwagude ni kibembe.
ni kibembe kabisa. Yeah.
Kwa hiyo katika kibembe kuna mambo ya kiuni kiuni yani.
Yapo. Yapo kabisa, yapo.
Unaweza ukaniambia mlitaka kumaanisha nini katika ule wimbo?
Ule wimbo kwanza tulitaka tuseme tulizungumzia kuhusu vijana wa kike na wa kiume kwa wanavyotongozana nini, unaenda kwa mwanamke anakukataa anakupiga vibuti da. Kwa yule ambaye anakataliwa na mwanamke akitia ule wimbo anapata feelings fulani kwenye kichwa chake. Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo mlitaka kumaanisha kwamba wale watu wanaotongoza, sometimes mtu anakataliwa, anapigwa buti nini, bwana rudi. Mtu amekuja amepiga swaga nini akarudishwa. Kwa hiyo mkaona hapana, ngoja sisi tuwaimbie wale watu kwa ajili ya kutoa stress. Si ndio hivyo? Hivi mbali na mziki nyie mnafanya shughuli gani?
Shughuli kama mimi najishughulisha kwa mambo ya mikono mikono nini. Ya, natumika studio, ila pia ni mwanafunzi
Wewe ni mwanafunzi?
kabisa.
Bana, watu wanavyozungumzia swala la Egwagude na mlivyoimba ile clip za Egwagude, watu wanasema kwamba watu hawawezi kusoma. Kumbe nyie mnasoma. Unasoma wewe au wote mnasoma?
Wote tunasoma, tunaona kichwa changu chenyewe hicho kina kipara.
Bana, ni kweli. Bwana, unaweza ukaniambiaje kuhusiana na kazi zenu sasa hivi?
Kazi zipo good tu. Yeah.
Ndio, unaweza ukajitambulisha kwa watu wakufahamu na pia uongelee kidogo kuhusiana na kazi zako.
Kujitambulisha. Yeah, mimi ndo nakuwa CEO wa Tigers Music.
Wewe ndio CEO?
I say. Leo kumbe nina bahati kubwa sana, nimekutana na CEO. Basi naomba uniambie gharama zipi ambazo ulizitoa kwa ule wimbo wa Egwagude?
Gharama so nyingi sana kivile sana. Gharama ni ndogo tu.
Hizi kama shilingi ngapi hivi ambayo ulitoa?
Kwa gharama za hiyo no, siwezi nikajua kani shilingi ngapi.
Okay. Kwa mnaweza mkaniambia nini kama mtu anahitaji kufanya kazi na nyie, anaweza akawatafuta wapi?
Kufanya kazi na sisi kwanza anatutafuta kikazi zaidi, mazoezini ama nyumbani, hata namba tu anaweza katupata.
Ya, leo nimekutana na nyie Mrusi hapa Kasulu. Alafu labda mngesema nyie mnapatikana wapi zaidi ambako mpo kabisa mnapoishi ni wapi?
Makao makuu.
Ndio hapo hapo tunapotaka kujua.
Makao makuu tunapatikana tuseme Kirui nzima, ukitaka kutupata makao makuu ni kwa Bebero Kingi Nyagomeni, ndio makao makuu ya Kirui Bisoshi na Tigers nzima.
Sasa mnaweza mkaambia watu, mnaweza mkatoa wito gani kwa watu wanaotupata sasa hivi na watu wanaotusikiliza sasa hivi?
Unajua kusapotiana ndio kitu cha muhimu ambacho naweza nikawaomba wazidi kutusapoti sisi na watoto wao, tunafanya kazi kubwa, wazidi kusubscribe, kulike na comment channel nini, mambo kama hayo. Pia wasikose kufuatilia, sijui ndio TV gani?
BK TV.
BK TV. Yeah.
Kuna tetesi zingine kwamba yule binti baada ya kufanya ile kazi ya Egwagude alipigwa sana nyumbani kwao, wazazi pia tuseme alitimuliwa tu nyumbani, hayupo sasa hivi, anaishi pale nyumbani kwao sasa hivi. Sijui hizo mnazichukuliaje na kama ni kweli au sio kweli kuhusiana na hizo tetesi.
Unajua sio kila mtu ambaye anapendaga maendeleo mwingine. Sio kila mtu kabisa. Kwa ambaye anakuambia umbea kama huo, mtemea tamate kabisa, mwambie anakudanganya. Ni uongo.
Kwa hiyo ni issue za uongo.
Ni issue za uongo tu.
Kwa hiyo yule binti yuko kwao.
Yuko kwao tena na relax, na kwa muda huu tuna ndani ngoma ni nyingi sana.
Mimi nimeona kuna ngoma nyingine, nimeona Dumo kama Dumo. Ile ngoma pale nimeifuatilia, nikaona kwamba ni ngoma ambayo ni nzuri sana, lakini kuna baadhi ya klipu katika ile Dumo, kuna baadhi ya klipu fulani hivi ambazo zinashawishi sana na zinavutia watu sana. Nyie mnakuwa mnatumia nani, director yupi ambao mnatumia katika kazi zenu?
Director wetu waga tunamtumia Spy Mkorofi. Ndo director mkubwa hapa kambini, ndo ambaye tunamtumia kwa mambo yetu yote yale.
Waga mnamkubali vipi Spy?
100%
Bwana. 100%. Kwa hiyo yeye kazi zenu zote ndo anafanya Spy.
kabisa ni Spy, hatujawahi kubadili director.
Bwana, mbali na mziki watu wanakutambua vipi sasa?
Mimi wananitambua kama vile mwanasanaa, mwanamuziki tu. Na chingine umbali wa muziki wengine wananitambua kama vile mtu wa kawaida. Kwa sababu mimi sikwagi mtu ule ambao napendaga kujipandisha kwenye watu, yani watu walipo. Yaani nakuwaga mtu wa kawaida tu, hata tukikutana mitaani tu utanisalimia, nitakuwa fresh tu, tutaongea fresh vizuri tu, tunasikilizana. Kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida, sijakuwa mtu wa kutishia mtu eti nina nini unaniogopa, hapana.
Lakini watu walipokuona kwa Egwagude, sasa hivi ukipita mtaani si watoto wanakushangilia shangilia hivi, fulani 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 sijui nini, inakuwaje?
Hiyo ni mambo tu ya kawaida, kwa sababu mtu akishakuwa star anapaswa kuwa anashangiliwa na watu wengi tu. Hata watu ambao hawajui tu wanakuja, fulani vipi, poa, nilikuona kwenye mwimbo fulani Egwagude hivi na hivi, ama mwimbo wa Dumo, ama mwimbo wa Lokendo Lwangene. Sasa ndio hivyo, ndio changamoto za muziki, ndio anasema.
Hivi ni wimbo gani ambao ulijisikia ukajiona kwamba huu wimbo nimefanya vizuri sana?
Mimi mwimbo ambao nimejisikia na nikaona eti nimefanya vizuri sana ni mwimbo wa Egwagude. Kweli nimefanya vizuri sana na watu wengi walipenda. Yaani ndio tutaweza sema hata mkibembe watu wamanga walifurahiwa navyo.
Sawa sawa. Hivi anayofadhili ni nani?
Uya Pepsi.
Ndio huyo jamaa. Kwa hiyo mnamwambieje kuhusiana na support yake anayotoa kwenu?
Support yake ni kubwa, kwa shukrani sana kwa bosi wetu, na azidi kufanya hivyo anavyofanya, kuzidi kutusupport nini. Ndio hivyo tu.
Bwana, mimi nawakubali sana.
Asante, asante.
Kwa hiyo Natumaini kwamba siku nyingine tutakutana, kwa sababu leo tumekutana kama emergency tu, nikiwa napita maeneo ya Mrusi tu hapa tukawa tumekutana. Nyinyi mmefuata nini hapa Kasulu?
Kasulu tupo location, tulikuwa haja tupiga piga picha nini. Mambo kama ila tuna vitu vingi tunafuatilia hapa Kasulu. Kuja una shopping fulani, ngoma tunaandaa kwa tunanunua nguo. Lakini ndio hivyo tu, tuko shopping. Tuko shopping hapa Kasulu.
Kwa hiyo nyinyi mnaishi wapi?
Sisi tunaishi Kigoma.
Kigoma eneo gani?
Nyarugusu.
Mpo Nyarugusu katika kambi ile ya wakimbizi. Asante sana. Basi poa, tuko pamoja eh? Tutaonana tena.
Asante sana, tunashukuru kabisa.
Asante sana.
Asante, tuko pamoja sana.